Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuanzia hatua ya robo fainali, timu ambazo zinashinda kila goli moja zinapata 500,000. Goli la mama shilingi 500,000. Kwa hiyo kwa mechi za jana walioshinda Maski pamoja na Azimio. Kwa mwakilishi wa Maski aje achukue shilingi 500,000 kwa sababu walishinda goli 1-0.
Maski. Au ngoja kwanza tuwaite kwanza, waiteni wote njooni wote hapa.
Haya. Azimio, Soka City, Soka City na Madenge.
Jomba anataka kunitoa mpaka mie.
Kila mmoja anachukua 500,000 eh?
Kapteni, kapteni, sogea hivi kidogo.
Na wale wa leo
Jomba rudi nyuma kidogo.
Wote huko hapa.
Unajua tena utatingisha mambo hapo.
wa jana, Azimio jana, Maski jana, Azimio, Soka City,
Madenge.
Madenge, sawa. Nazitenganisha hapa, siwezi kaingiliana. Na mtu akaja akapata chache. Shika hizi shafi. Sawa. Ndondo oye! Sasa kama tulivyosema, mama hana mbambamba na akiahidi anatekeleza hapo hapo, hakuna makaratasi, hakuna maneno, hakuna nini. Kama ni hela ni hela, au sio? Nawapongeza timu zote ambazo zimeweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Nawatakia kila la heri katika hatua ya nusu fainali. Nimeona leo mechi nzuri hapa kati ya Madenge na Weekend Team. Hongereni sana. Kwa kweli vipaji ni vingi. Nawapongeza sana Clouds, nawapongeza sana wote mlioandaa ndondo, Shafi na wenzako, kazi nzuri sana. Lakini nawapongeza sana vijana kwa kujitokeza kwenye michezo. Tuendelee kujitokeza kwenye michezo kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni uchumi, michezo ni kutangaza nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko tayari kuunga mkono michezo. Na leo nimekuja Kinesi, nimefurahi. Kumbe hapa kuna eneo zuri. Nitakwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa National Housing Corporation tuone namna ya kuboresha uwanja huu. Shirika kubwa kama National Housing haliwezi kushindwa kuboresha uwanja wa Kinesi. Mnasemaje? Nikaseme nisiseme? Tuweke nyasi bandia hapa, watu wateleze kama Lupaso, au sio? Watu wateleze kama Benjamin Mkapa, sio? Inawezekana, haliwezekani? NHC ya Samia Suluhu Hassan haiwezi kushindwa kutengeneza Kinesi. Tutapatengeneza inshallah, kama sio mwakani, miaka inayokuja vijana wetu mtacheza hapa kwenye uwanja wenye kiwango kizuri, hakuna mabonde, hakuna vichuguu, hakuna mawe, hakuna mashimo. Sawa sawa. Kila la heri. Sasa naomba nianze kukabidhi zawadi. Naomba nikabidhi vijana Maski walimfunga Mabibo Market, sio hivyo? Zawadi yenu ni shilingi 500,000. Hii hapa. Maski oye! Kila la heri katika hatua ya nusu fainali. Na wengine walioshinda jana ni Azimio, sio?
Tokea pembeni.
Azimio mlimfunga nani? Walimfunga Tandika City. Tandika City walifunga goli 1-0, walishinda kwa penati, na kwa utaratibu wa zawadi za goli la mama ni kwamba penati tunahesabu kama goli moja, kwa hiyo na wao wanapata shilingi 500,000. Hii hapa. Zawadi inayofuata ni ya mshindi wa kwanza wa leo kutoka uwanja wa Bandari. Mshindi wa kwanza uwanja wa Bandari ni nani? Soka City. Mmemfunga nani? Nani? Keko Furniture. Keko Furniture mmefungwa goli 1-0 na Soka City. Soka City, hela yenu hii hapa shilingi 500,000. Na naona hii imefuata.
Na zawadi ya mwisho inakwenda kwa Madenge ambao leo wamemfunga nani? Weekend Team kwa goli 1-0, na wao zawadi yao ni shilingi 500,000 hii hapa.
Chakula hiyo.
Tuwapigie makofi mengi sana na watakia kila la heri.
Asante sana baba, asante sana baba.
Tukutane weekend ijayo kwenye nusu fainali.
Asante sana baba.
Ndondo oye!
Baba, oye!
Haya, asanteni sana. Kuna zawadi kutoka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya inaitwa nani? Inaitwa nani? Elizabeth.
Kapteni kidogo mwanangu.
Kuna zawadi kutoka Mtu ni Afya kutoka Wizara ya Afya na ni zawadi ya shilingi 100,000 pamoja na tisheti. Inakwenda kwa nani? Inakwenda kwa Ramadhani Nesta. Ramadhani yuko wapi? Haya, Ramadhani, zawadi yako hii hapa. Hongera sana.
Taiko, taiko, taiko ndo baba.
Tukutane nusu finali, eh? Nusu finali goli.
Na tisheti yako hii hapa.
Goli milioni.